Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefika katika soko la Kariakoo lililopo jijini Dar es Salaam. Alikutana na kuzungumza na viongozi mbalimbali. Lakini pia mtazamaji wa SAVP TV, nikusogezee namna jinsi ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alizungumza na wananchi ambao ni wafanyabiashara wadogo wadogo katika soko la Kariakoo na kuweza kugusia changamoto mbalimbali. Pia tunafahamu wazi kuwa ni takribani siku mbili kumekuwa na mgomo wa wafanyabiashara katika soko la Kariakoo na serikali imeamua kuchukua hatua ili kutatua kero hizo. Hata hivyo, hii ni ziara ya Rais Samia aliyoifanya kuwatembelea wafanyabiashara katika soko la Kariakoo.
Machinjio ya kuku na maeneo ya wauza kuku na kuna rentable space kwa ajili ya wafanyabiashara wengine. Ndio.
Wauza kuku floor gani?
Wauza kuku watakaa huku chini. Yes.
Alafu floor zilizobaki
Kwa ajili ya vizimba vya wafanyabiashara wadogo wadogo. Ndio.
na okay, hapa hakutakuwa nafasi ya wafanyabiashara kukaa nje, si ndio?
Ndio.
Wote
Wote watakuwa ndani.
na wateja wote wataingilia mlango mmoja huu.
Hapana. Kutakuwa kuna mlango ambao ndo ulikuwa wa kuingilia kwa kutumia daraja.
Okay.
Kwa kuwa tumepata changamoto ya daraja, kwa hiyo mkandarasi akashauri tutoe nafasi ya kutengeneza mlango wa dharura mpaka pale daraja litakapokuwa limekamilika, then watatumia daraja.
Kwa hiyo mlango mkubwa wa kuingilia huku barabarani.
Huko floor ya kwanza, ndio.
Ah, floor ya kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo watu wakiingia ndio kuna ngazi za kwenda floor nyingine.
Ndio.
Okay. Na ugawaji wa vizimba mmejipangaje?
Ugawaji wa vizimba, kwa sababu idadi ya wafanyabiashara ilikuwepo ipo tayari, kwa sababu hapa kulikuwa kuna wafanyabiashara, tukawahamishia kwenye stendi iliyokuwa ya Kisutu ya zamani. Kwa hiyo wauza matunda na nafaka na vitu vingine wako ile stendi ya zamani pale. Wauza kuku wa hai na machinjio wako hapa juu hapa, ambapo wote tuna idadi yao na tulishachukua taarifa zao. Kwa hiyo kipaumbele cha kwanza ni wao wataingia kwanza. Wakishatosha ndo tutatangaza kwa ajili ya watu wengine.
Soko lina nafasi ngapi?
Vizimba viko 526.
526.
Ndio.
Walotoka walikuwa wangapi?
Waliotoka awali hapa ambao sisi tuliwakuta 337.
Okay.
Ndio.
Na nyewe wenyewe mnachukua vingapi?
Sisi kama watumishi au wafanyabiashara wengine?
Watumishi.
Watumishi hapana.
Una hakika?
Ndio, kwa sababu mimi ndo nilifanya sensa ya wale wafanyabiashara walikuwa hapa. Nilivyohamisha kutoka hapa tuliwahamisha wafanyabiashara 639. Ndio.
Okay. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Beata Ezekia.
Ni nani?
Ni afisa mipango Ndo msimamizi wa hili soko kama mwenyekiti wa timu ya usimamizi.
wa hili soko. Okay.
Ndio.
Haya Beata, asante sana.
Asante, karibu.
Kazi njema.
Asante.
Nitakuja tena hivi hivi bila kukwambia.
Asante.
Utakapogawa hivyo vizimba, sawa?
Ndio, tunatarajia kugawa next week.
Next week?
Yes.
Okay. Na wanatarajiwa kuingia lini?
Vizimba tulishawagaia kwa namba, kwa hiyo vina namba tayari.
Kuingia kufanya kazi?
Ndio, next week.
Lini wanaingia?
Next week.
Next week ndio wanaingia?
Ndio.
Okay.
Kwa sababu hakuna kitu kingine kilichobakia zaidi ya lifti na umeme, ambao umeme ndo wiki hii ambao amesema TANESCO wataingiza umeme.
Okay.
Ndio.
Mbona huku chini kwa kuku bado?
Kuku nani keji zao ziko hapo nyuma hapo.
Na sio humu ndani. Huku inakuwa nini?
Parking.
Ah, ni parking?
Ndio.
Kudogo bado. Lakini afadhali mmeweka parking.
Kwa sababu tulipata changamoto ya hilo daraja, wauza kuku walikuwa hapa. Lakini sasa tumeshindwa kuwaweka hapo kwa sababu tumeufanya mlango wa kuingilia.
Okay.
Kwa hiyo mlango wa kuingilia hauwezi kuwa na kuku hai kwa sababu ya ile health, yani ule upepo ukija, ile harufu ya kuku inatoka nje.
Ndio.
Kwa hiyo tukawaomba wafanyabiashara kwamba watatumia hapa kwa muda mpaka suluhisho la daraja litakapokamilika, watarudi kwenye eneo lao.
Hawataudhiana wao na wanakuja na magari parking?
Hapana, tumesema tutapunguza idadi ya magari kukaa huku chini.
Okay.
Ndio.
Haya bwana, kazi njema.
Asante, karibu sana. Asante.
Anna George, SAVP TV.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.